Mwaka 2017 utakumbukwa sana kwa vita vikali ambavyo vilikuwepo kati ya baby mamas wa Diamond Platnumz. Namzungumzia Zari The Bosslady pamoja na Hamisa Mobetto. Wametrend sana kwa mwaka 2017 na sasa hivi tumeingia katika mwaka 2018 wakiwa wanaendelea kuwa maadui wakubwa, lakini kitu kimoja muhimu warembo hawa wamekubaliana kukifanya separately, kila mmoja kivyake, lakini ni kitu ambacho kinafanana. Tunaweza kusema ni coincidence kwa sababu ni kitu kile kile, kila mmoja ameamua kuanza mwaka 2018 kwa msimamo mmoja. Ni kama vile wameegezana wakati wakifanya mtihani. Zari The Bosslady, yeye ujumbe wake ambao ameuandika katika Instagram anasema, "This is a year for you to be picking your own flowers than waiting for someone to bring them to you. Ladies, let's make it happen." Anamaanisha kwamba huu ni mwaka ambao unatakiwa wewe uchume maua yako mwenyewe bila kusubiri mtu mwingine akuletee. Huu ujumbe wa Zari unaweza kuwa na maana mbili. Maana ya kwanza ni kwamba amewapa ushauri wanawake kwamba wanatakiwa wajitegemee wao wenyewe, kuhakikisha kwamba wanachuma mali bila kusubiri mtu mwingine achume awaletee. Lakini maana ya pili ni kwamba maua siku zote ni ishara ya upendo. Mtu anapokuletea uwaridi nyumbani, ama anakuletea uwaridi anapokupa mkononi, ama mwanaume anakupa uwaridi, anaashiria kwamba anakupenda. Lakini ujumbe huu wake unaweza kuwa na maana kwamba wanawake wanatakiwa kwanza wajipende wao wenyewe binafsi. Love yourself bila kusubiria mtu mwingine akupende kabla ya wewe mwenyewe kujipenda kwanza. Huo unaweza kuwa ni ujumbe wa pili katika posti hii ambayo Zari The Bosslady ameiweka. Maana ya kwanza ndio hiyo kwamba wanawake wajitafutie, lakini maana ya pili ni kwamba wanawake wajipende wao wenyewe kabla ya kupendwa na mtu mwingine. Na ujumbe wa Hamisa Mobetto wenyewe ulikuwa unasema hivi: "Baby, love yourself like you are not waiting for someone else to do it." Yeye ni ujumbe ambao anajishauri yeye mwenyewe, ni ushauri anaojipa mwenyewe kwamba ajipende yeye mwenyewe kabla ya kusubiri mtu mwingine afanye hivyo. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba kwa tafsiri ya pili ya ujumbe wa Zari na kwa hii tafsiri ambayo ndio ya moja kwa moja ya ujumbe wa Hamisa Mobetto ni kwamba wote mwaka huu wameingia wakiwa na msimamo mmoja kwamba kujipenda wao wenyewe na kuhakikisha kwamba wanakuwa independent, kujitegemea, self love, self independent, kujitegemea, kujitafutia, kujipenda wao wenyewe. Ndio ujumbe ambao bila shaka wawili hao wameamua kuwapa wanawake wengine kutumia kwa kupitia wao wenyewe kujishauri, lakini pia wanawashauri wanawake wengine. Naweza nikasema kwamba at least, pamoja na kwamba wamekuwa katika vita, at least hili ni jambo moja ambalo wameamua kulikubali kufanya wote kwa pamoja. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.